Watu watano wa familia moja waliofariki katika ajali ya Fort Ternan huko Kericho wamezikwa leo katika kijiji cha Ingotse, eneo bunge la Navakholo. Viongozi na wenyeji waliokuwa mazishini wameitaka serikali izifidie familia zilizopoteza wapendwa wao kama njia ya kuifariji. Zakias Mwasame na maelezo zaidi.
Huzuni ulitanda nyumbani kwa marehemu Roston Mnala wakati wa mazishi yake, mkewe pamoja na wanawe. Waombolezaji walifurika kumpa Roston mkono wa buriani. Roston aliangamia na familia yake katika ajali iliyohusisha basi la Homeboys iliyoua watu 58 huko Fort Ternan. Waliofika hapa mazishini wameitaka serikali iwajibike kwa kuwapa fidia jamaa za marehemu.
Wale ambao wanahusika, the government, ni muhimu muangalie katika mfuko wenu kama serikali, wale ambao wamebaki, they have to be compensated. Lazima tuangalie wao wataishi namna gani.
Na pia familia ametupatia ile ya kuwasaidia na tutaweza kushirikiana nao.
Ni mazishi yaliyojawa na majonzi wakati familia nzima iliyohusika katika ajali ya barabarani kule Fort Ternan ikizikwa hapa Ingotse, eneo bunge la Navakholo. Hayo inajiri huku waliosalia wakisema watapaza sauti zao katika harakati za kutafuta haki kwa upendo wao. Zakis Masame, NTV, Navakholo katika kaunti ya Kakamega.